الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى.
Watu wote wakaitikia amin.
Amin.
Swala katika Biblia hii.
Allahu akbar.
Pamoja na kuinua mikono yao,
Samia Allahu liman hamida.
kisha wakainama vichwa vyao,
Kisha wakainama vichwa vyao. Angalia kuinama vichwa. Allahu akbar.
wakamsujudu Bwana.
Wakamsujudia Bwana.
Hiyo sala ndani ya Biblia hawaijui.
Unaona, Biblia inasema wakamsujudia Mungu, yani wakainamisha vichwa vyao mpaka chini.
Sujudu, wakasujudu.
Takbiri ndani ya Biblia.
Allahu akbar.
Mwalimu, 7:3 Nyakati wa Pili, 7:3.
Niko 7:3 Nyakati wa Pili, 7:3 Nyakati wa Pili.
Ndiyo. Jazakallahu khair.
Barakallahu fiki wazadakumullahu rizqa, toka mume wetu Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, kulinde.
Peleka kule. Naam.
Lete, lete hiyo.
Leta mfuko hapa katikati. Mriba, kachukua ile mfuko. Kachukua ile mfuko.
Saba ngapi?
Uache pale pale. Uache tu pale pale, una shida. Uache. Naam.
7:3 Nyakati wa Pili.
7:3 Nyakati wa Pili.
Niko hapo mwalimu.
Ndiyo.
7:3 Nyakati ni wa Pili. Inasema, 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 inasema.
Inasema. Ndiyo.
Hii wataijua tu mwalimu, mbona wameficha? Wakatazama, wakatazama wana wa Israeli wote,
Wakatazama. Wakatazama wana wa Israeli wote,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Mungu ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu.
wakasujudu kifulifuli
Angalia, wakasujudu kifulifuli. Kusujudu ni hivi, hata nchi sakafuni, wakaabudu.
hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Takbiri.
Allahu akbar.
Sasa mimi nimeonyesha maana ya kusujudu.
Ibada.
Nafikiri kwanza nikianza hii mada nilisema kwamba Musa ni Muislamu, Muhammad ni Muislamu, Yesu ni Muislamu, Ibrahimu ni Muislamu, Daudi ni Muislamu, ama sio?
Ndio, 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 manabii wote.
Tunaanza, Waislamu ndio ambao wanasujudu. Ushahidi 48 Suratul Fath 48:29 Quran. Tunaanza na Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alimwabudu vipi Mwenyezi Mungu? Mtume Muhammad alifanya vipi ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Twende nalo. Tunaanza na Muhammad Muislamu huyo. Moja moja
48
48:29.
29 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam. Ndio.
Muhammadu sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ndiyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri,
na wenye kuhurumia wao, kuhurumiana wao kwa wao.
na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama
Utawaona wakiinama kwa kurukuu.
kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Angalia, subiri subiri kidogo mwalimu, nataka wasiokuwa Waislamu waelewe vizuri. Utawaona wakiinama kwa kurukuu.
Ndio, ndio,
Unaona hii hapa wanaita kurukuu hivi hivi, kurukuu.
ndio, na kusujudu pamoja.
Ehe, unaona, na kusujudu pamoja. Wakirukuu wanaenda sami Allahu liman hamida, alafu wanasujudu. Hicho ni kitabu gani?
Hii ni Qur'ani mwalimu.
Qur'an. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni Muislamu na ibada ya Kiislamu, ili uwe unamwabudu Mwenyezi Mungu lazima kichwa chako kiguse wapi?
Ndio, kasujudu nchi kafu.
Katika ardhi, sawa?
Ndio,
Musa tena sitaki niseme na Biblia na Qur'ani. Nikisema na Qur'ani watasema oh, sisi hatuamini Qur'ani. Nataka nitumie Biblia yao 34:8 kitabu cha Kutoka
34 nane Kutoka.
8 Kutoka, ndiyo.
Sawa sawa.
Ningetumia Qur'ani lakini watasema sisi hatuamini, ama sio? Wacha nitumie kitabu chao ambacho wanaamini.
Ndio maana 34 niko hapo mwalimu.
8 Kutoka inasemaje?
Inasema Musa, Musa, Musa akafanya karaka.
Musa, Nabii Musa alayhi salam akafanya nini?
Musa akafanya karaka,
Kwenye Qur'ani imesema kurukuu, sio?
ndio,
Lakini kwenye Biblia wanatumia lugha karaka, yani kurukuu, karaka. Kwa hivyo Musa akafanya karaka, ehe,
karukuu,
10 Mathayo.
4:10 Mathayo, subiri kidogo mwalimu.
Chukua ule mfuko upeleke pale katikati. Ehe.
4:10 Mathayo mwalimu.
Eh.
Inasema, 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 inasema.
Ndio. Eh.
4:10 nimefika mwalimu, inasema.
Eh. Eh, Bwana Yesu.
Ndipo Yesu alipomwambia.
Ndipo Yesu. Yesu, msikilize vizuri Biblia. Yesu anasema nini? Ehe.
Ndipo Yesu alipomwambia.
Ndipo Yesu alipomwambia.
Ama tuanzie 8.
Hapo hapo. Ehe.
Sawa. Nenda zako Shetani,
Yesu anamwambia shetani, nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa.
kwa maana imeandikwa. Subiri, ukisikia imeandikwa tayari ya mabaki tayari.
Tayari.
Kwa hivyo Yesu, Musa alikuja kabla ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Na wakati wa Musa Taurati inasema kwamba wote wasujudie nani?
Mungu.
Mungu. Kwa hivyo Yesu alipokuja, ndio maana akatumia lugha kwa maana imeandikwa, kwa sababu haikuanza kwake, ilianzia tangu kina Musa huko nyuma. Yesu anasema kwa maana imeandikwa.
Kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Ndio. Msujudie Bwana Mungu wako. Yaani fanya hivi. Yesu anafundisha watu wamsujudie Mungu, yaani hivi. Ehe.
umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye peke yake. Swali linakuja, anayefaa kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Lakini leo kuna watu wanasema anastahili kuabudiwa, anastahili, oh Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana.
Anastahili Yesu,
Tulia. Kwa hivyo hii nyimbo inampinga Yesu. Yesu anasema Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, wao wanamwabudu Yesu, wanakwenda kinyume na maandiko.
Hatari.
Mwalimu, Yesu anasema nini?
Ndiko
17:3 Yohana.
17:3 Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu
Ndiyo. Mungu wa pekee. Ndiyo.
Kristo uliyemtuma.
Ndiyo. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Fungua nenda 17:4 sasa nataka tumalizie. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na Mungu ili aje atangaze ufalme wa Mungu, yaani neno la Mungu. Maliza chini.
Inasema,
Nenda 17:4 sasa.
niko hapo, mimi nimekutukuza duniani.
Mimi Yesu anasema mimi nimekutukuza duniani. Tulia hapo hapo. Sasa wale ambao wanaimba Yesu anastahili kuabudiwa, si unaona naenda kinyume hapo? Kwa sababu Yesu mwenyewe anamtukuza Mungu. Nyinyi nanyi badala mumtukuze Mungu, mnamtukuza Yesu. Unaona balaa hiyo?
Hadi
Yesu mwenyewe anamtukuza Mungu. Nyinyi sasa badala ya kuwa mumtukuze Mungu, mnamtukuza Yesu. Mmemwacha Mungu. Mwisho mnasema Yesu wewe ndio Mungu, unastahili kuabudiwa. Mkamwacha Mungu. Yesu naye akiulizwa katika 4:10 Mathayo, Yesu anasema nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kama Yesu angekuwa Mungu angesema uniabudu mimi peke yangu, lakini Yesu anasema umwabudu yeye peke yake. Hiyo ni ya kwanza. Tumejua kwamba Yesu ni nani? Ni Muislamu, sio?
ndio
5:7 Zaburi.
5:7 Zaburi,
5:7 Zaburi. Daudi je naye alimwabudu Mungu vipi? Alifanyaje Nabii Daudi?
5:7 kitabu cha Zaburi.
5:7 Zaburi.
Sawa sawa mwalimu, naenda huko 5:7 kitabu cha Zaburi. Kidogo upepo ndo unanipa balaa hapa kidogo mwalimu. 5:7 kitabu ni cha Zaburi.
5:7 Zaburi.
Kitabu kisichokuwa na bismillahi. 5:7 Zaburi inasema,
Tuende.
bali
Bali mimi ndio
mimi kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako, nitaingia nyumbani mwako.
kwa wingi wa fadhila zako nitaingia nyumbani mwako. Subiri, nataka tuelewane vizuri msiokuwa Waislamu. Daudi ndani ya Biblia, Daudi anasema nitaingia nyumbani kwako. Anamwambia nani? Mungu, si ndio?
Ndio.
Nitaingia wapi?
Nyumbani mwako.
Mwalimu, naomba uweke uzi, weka uzi hapo, weka uzi, tutarudi.
Ndio.
Tunataka tuangalie hiyo nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ni ipi? Je, ni ipi? Ni kanisa au ni msikiti au ni hekalu ama ni nini? Sawa?
Ndio.
Daudi anasema nitaingia nyumbani kwako. Na hapo katika nyumba ya Mungu ni kina nani wanaopatikana katika nyumba ya Mungu? Tutajua leo. Mwalimu,
Ndio.
Kitabu cha Nehemia 12:40.
12:40, kitabu ni cha Nehemia.
12:40 Nehemia.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru.
Nenda kwa kituo mwalimu, anza tena.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Tulia. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru.
walioshukuru nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwa Mungu.
Rudia tena. Walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi
Nehemia anasema na mimi.
na nusu ya mashehe, na mimi na nusu ya mashehe.
Rudia tena. Sio mapasta.
Sio mapasta na mapadri, mashehe ndio kwenye Biblia,
Sikiliza, Biblia inataja watu gani?
mashehe
Jamani, Biblia inasema kuna mashehe. Jamani, nyinyi Wakristo mlioko hapa ambao mmekaribia, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo Biblia inatambua mashehe, inasema na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami. Kwa hivyo kwa mujibu wa hii Biblia inatufundisha ya kwamba mashehe wanashukuru katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo nyumba ya Mungu kwa mujibu wa Biblia, nyumba ya Mungu ndani kunapatikana watu gani? Mwalimu, nyumba ya Mungu kunapatikana watu gani?
Waislamu wacha Mungu ndio mashehe hao.
Mashehe. Kwa maana hiyo mashehe wao wanapatikana katika nyumba gani
Nyumba za Mungu,
ambayo inaitwaje?
msikiti shehe,
Nataka useme, wewe sema tu.
sinagogi ni msikiti,
Sinagogi ambayo ni msikiti. Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hivyo msikiti kwa mujibu wa Biblia ni msikiti, na nitatoa ushahidi. Bado tunaendelea kutoa ushahidi. Mwalimu, rudi kule sasa.
Ndio.
Pale nikakwambia uweke usi. Rudi hapo.
Sawa, Zaburi 5:7 inasema, bali mimi,
Zaburi 5:7 Huyu ni Daudi anasema, bali mimi
kwa wingi wa fadhila zako
kwa wingi wa fadhila zako
nitaingia nyumbani mwako.
Unaona, Daudi anasema nitaingia nyumbani mwako, yani katika hiyo nyumba ambayo mashehe wanapatikana, na si nyumba nyingine, maanake mapasta wanapatikana kanisani, mashehe ni msikitini. Sasa Daudi anasema nitaingia nyumbani mwako
na kusujudu.
na kusujudu. Jamani, wanaosujudu ni watu gani? Si Waislamu?
Waislamu, ndio.
Kwa hivyo Daudi alikuwa ni Muislamu, ataingia katika nyumba ya Mungu ambayo ni msikiti, atafanya nini?
Ndio. Atasujudu.
Atasujudu. Takbiru!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu, takbiru! Hivi ndivyo ibada ambayo manabii wote walifanya.
Kwenye masinagogi.
Mwalimu, wakiwa wanasujudu, tumsikize Yesu.
Niko.
Yesu anasema nini? Yesu amefundisha nini? Mwalimu, mwalimu, Biblia inajua Uislamu vizuri, inautambua Uislamu.
Niko. Niko. Ndio.
Twende katika kitabu gani?
Ndio.
Mathayo 26:38.
Mathayo, Twende Mathayo 26:31.
26:31, kitabu ni cha Mathayo.
36.
Nenda 36, 39.
Yeah. On direct.
Mathayo 26:39.
36, 39. Nao
Nao waliokuwa wakipita njiani,
Mathayo 26:39.
inasema akaenda mbele kidogo,
Tunaambiwa Yesu akaenda mbele kidogo ni tap.
akaanguka kifulifuli,
Huyu ni Yesu. Yesu akaanguka kifulifuli. Tap, safi sana.
akaomba,
Akaomba. Unaona hivyo, tulia. Kwa hivyo Yesu alifanya nini?
alisujudu pia.
Alisujudu pia. Ndio maana nikasema Mtume Muhammad ni Muislamu, alisujudu. Musa ni Muislamu, amesujudu. Suleimani ni Muislamu, amesujudu. Daudi ni Muislamu, amesujudu. Ibrahimu ni Muislamu, amesujudu. Sasa mimi nataka muje munitolee andiko ambalo kuna nabii ambaye aliamrisha watu waimbe. Kwa hivyo ibada ya kumwabudu Mungu ni kusujudu, sio kufunga macho ama kupiga makofi.
Hiyo hiyo ngani.
Mwalimu, kwanza maandiko yanasemaje?
Ndio.
Warumi 14:23.
Warumi 14.
14:23.
Warumi 14 23.
23. Hiyo ndio Biblia, nataka tuifahamu. Mada ziko nyingi nyingi sana.
Warumi
14:23.
14:23, Warumi. Sawa sawa, 14:23. Mwalimu, niko hapo.
Ndio.
Inasema 23,
Lakini
lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia,
Kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani.
kwa maana hakula kwa imani, na kila kitendo na kila tendo
Sikiliza, Biblia inasema na kila tendo.
na kila tendo
Subiri, kupiga makofi ni kitendo, si kitendo?
ni kitendo,
Kufunga macho ni kitendo ama si kitendo?
ni kitendo,
Biblia inasema na kila kitendo, yaani kila tendo, kila tendo,
na kila tendo lisilotoka katika imani
yaani tendo lolote ukilifanya lisilotoka katika imani, yaani tendo lolote ukilifanya ambalo katika dini hakuna,
ni dhambi.
ni dhambi. Tuko pamoja?
Ndiyo,
Kwa hivyo Biblia inasema ukifanya kitendo chochote ambacho kwenye dini hakuna, kwenye imani hakuna, ni dhambi. Sasa mwalimu, tunataka tuangalie ni kama matendo gani ambayo yanafanyika na kwenye maandiko hakuna ama kwenye imani hakuna.
niko
Mwalimu, 16:30 Methali.
16:30, kitabu ni cha Methali, niko hapo mwalimu. Inasema 16:30, afumbaye
Sikiliza Biblia. Biblia inasema afumbaye macho
macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka.
ndiyo. Kwa hivyo Biblia inasema afungaye macho kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka. Yaani kwa maana hiyo unapofanya maombi tufunge macho tuombe. Ile Biblia inakataza, inasema usifunge macho. Je, kuna watu wanapiga makofi, wao wenyewe wanajijua. Kupiga makofi, Biblia inakubaliana na kupiga makofi ama inakataza? Mwalimu, sitaki niseme mimi, wacha tuanze na Qur'ani kwanza, lakini anza na Qur'an sura ya 8 aya ya 35.
Niko
Sura ya 8 aya 35 kwenye Qur'an.
8:35. Sawa, niko hapo.
Inasemaje? Alafu naomba Waislamu sote hebu tujuane kwanza. Kila Muislamu.
8:35 niko hapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema, na haikuwa ibada yao
Na Mungu anasema haikuwa ibada yao.
hao makafiri
Kwa mujibu wa maandiko inasema hao makafiri
hapo katika hiyo nyumba ya tukufu, ila kupiga miunzi, yaani mbinja,
ila kupiga miuzi, yani hiyo ni haramu hiyo,
na kupiga kofi.
na kupiga kofi,
Basi wataambiwa, onjeni adhabu leo.
basi wataambiwa. Unaona? Kwa hivyo maandiko kwenye Qur'an inasema mtu yeyote ambaye anapiga makofi, yani ile tembea na Yesu, amen, tembea na Yesu, amen, tembea na Yesu, amen, haleluya, amen, tembea, wanapiga huko nasikia raha kabisa. Maandiko yanasema nini?
Ni dhambi, haitakikani
Qur'an inasema ni dhambi, haifai. Sasa je, tuachane na Qur'an, tuachane na nini?
kule Amos.
Na Qur'an, twende kwa Biblia. Biblia nayo inasemaje? Mwalimu, kitabu cha Ayubu, Ayubu 34:37.
Niko 34:37, niko hapo mwalimu. Inasema, kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, huongeza uasi juu ya dhambi zake, juu ya dhambi zake, apiga makofi kati yetu.
Ndiyo. Kwani rudia tena. Apigae makofi kati yetu. Kwa hivyo Biblia inatufahamisha ya kwamba kupiga makofi ni uasi, sio mimi. Mwalimu, tunamalizia malizia, twende katika kitabu cha Amos.
Niko
Watu wameacha kusujudu, wanaimba, alafu wanasema nyimbo ni ibada. Mungu amesema watu wasujudie Mungu, kumwabudu Mungu ni kusujudu, wao wanaimba, alafu wanasema ni ibada. Amos 5:23 inasemaje?
Amos 5:23,
Kitabu cha Amos 5:23.
niko hapo mwalimu. Inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Ndiyo. Rudia tena.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Unaona, Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini
Lakini hukumu na itelemke kama maji
hukumu na iteremke kama maji.
na haki kama maji makuu.
Unaona kazi? Kwa hiyo Biblia inasema nyimbo hazitakikani, ni kelele. Unaona? Tena hao watu wanapenda nyimbo sana, lakini Biblia inasema nini? Watu wasiimbe.
Nyimbo ni haram, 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 ni haram.
Ni haramu upande wa Qur'ani, ni haramu upande wa Biblia.
Ni haramu upande wa Qur'ani, ni haramu upande wa Biblia. Wale ambao ni Wakristo wanapenda Yesu mkono juu. Kila mtu ambaye anapenda Yesu mkono juu.
Ana dini.
Haya. Kaka yangu, wewe kaka yangu ambaye umechuchumaa, habari yako? Njoo tusalimiane. Kaka njoo msalimie. Karibu sana, njoo. Kuja kidogo msalimie. Kaka yangu mpendwa, Mungu akubariki sana. Unaitwa nani kaka yangu?
Naitwa Kenya. Pati Kenya.
Oh, Josephat.
Kinywa.
Vizuri sana. Mimi kwa majina naitwa Omar Abdalla Mahirizi. Sawa? Mimi nakupenda sana kwa ajili ya Mungu. Ninakuombea Mungu akubariki sana, akupatie maisha marefu yenye baraka, sawa? Uko dini gani?
Kwetu
Dini yako?
nini yangu Mungu.
Dini yako ni dini gani? Kristo au Muislamu?
Sijawahi enda dini.
Una dini? Hebu kaa kidogo hapa. Kaa hapa kidogo, kaa. Kaa kidogo mpibe.
Tumuonyeshe dini.
Wewe kaka yangu njoo tusalimiane. Wewe mwenye dread njoo tusalimiane. Kuja kidogo. Njoo wewe. Kaka yangu ubarikiwe sana. Habari yako kaka? Mzima?
Na mimi niko mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeff.
Jeff, ubarikiwe sana na kuombea Mungu biashara yako iende vizuri na uweze kubarikiwa.
Jeff Koinange.
Kaka Jeff, kwani Muislamu na Mkristo wakiongea mambo ya Mungu kuna ubaya wowote?
Hakuna ubaya wote.
Kabisa kabisa. Mimi ninasema nyinyi ni marafiki zetu, na sisi Waislamu tunaambiwa hawa tuwapende kwa sababu tujenge amani na upendo. Hebu karibu kidogo tafadhali, karibu sana. Ngoja nikufundishe maneno mawili matatu, kaa kidogo hapo.
Nomtangazie biashara.
Qur'ani tena Waislamu, kama mtakuwa vizuri, kama unahitaji pochi kwa ajili ya usiku nini, njoo mpromote kaka yetu hapo. Kuna hizi vipochi wale ambao wanafanya biashara hapo, za kuwekea pesa hizi, kama utachukua hii pia ni vizuri, ili tumtangazie dini.
Sawa sawa.
Kaka yangu, sisi Waislamu tunaambiwa na Qur'ani, nyinyi ni marafiki zetu, ndio maana nikakuita sura ya 5. Sikiliza Qur'ani, Qur'ani sura ya 5 aya ya 82.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hakika hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Hakika ndio utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
Kwanza ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu,
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ndiyo Takbir, mpe maiki.
Allahu akbar. Hao ndio rafiki zetu hao.
Qur'ani inasema nyinyi Wakristo ni marafiki. Chukua, usiogope. Nyinyi ni marafiki. Tumia kipaza sauti. Qur'ani inasema nyinyi ni marafiki za Waislamu, ama sio? Tumia maiki kaka, tumia maiki. Usio na wasiwasi, tumia tu maiki. Tumia tu maiki. Nikikuuliza tumia maiki. Sawa? Kaka yangu, unampenda Yesu
Mimi nampenda Yesu sana sana.
sana sana. Yesu akifundisha kitu inatakiwa ufuate, si ndio? Waislamu wangapi hapo wanasema tunamwamini Yesu? Mkono juu. Kila Muislamu anamwamini Yesu. Takbir. Umeona? Waislamu wote wanamwamini Yesu. Unajua kwa sababu gani? Hiyo ndio mada nilitoa leo hapa. Mada ya leo inasema kwamba Yesu ni Muislamu, sisi tunampenda Yesu. Sawa? Sasa kaka yangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Tumsikize Yesu. Yesu anasema nini Yesu? Mwalimu, mpe maiki kidogo mwalimu, nataka nikufundishe kidogo. Mwalimu, Yesu anasema nini katika kitabu cha Yohana 14:6?
Niko Yohana 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana.
Anataka kuelewa, ataelewa tu.
Ndio.
14:6 kitabu ni cha Yohana Mtakatifu, yaani Injili iliyoandikwa na Yohana inasema 14:6, na uzima wa milele, kwa maana jinsi hii sio kwa wapi?
Ndio. 14:6.
14:6. Sawa. Yesu akamwambia,
Sikiliza, Yesu akamwambia.
mimi ndimi njia
Yesu anasema mimi ndimi njia na ya kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba
Mtu, yani wewe Hapa hatuwezi kwenda kwa Mungu ila kwa njia ya Yesu.
Ila kwa njia ya mimi.
Mpe maiki. Ni kweli ama ni uongo?
Hiyo ni kweli.
Wewe usipomwamini Yesu huwezi kwenda wapi? Yesu aliposema mimi ndimi njia, alikuwa anamaanisha nini? Hebu nisaidie.
Alikuwa anamaanisha tumfuate yani.
Tufuate nini yani?
Kufuata yani matendo yake.
Na mafundisho yake.
Yeah.
Sasa itabidi tuanze kuangalia mafundisho yake na matendo yake, sawa? Sawa kaka?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli eh? Haya, mpe huyo tuanze kuangalia. Mwalimu, tunaanza kuangalia Yesu alifanya nini.
Niko. Ndio.
Kwanza hebu ngoja mpe kidogo. Kaka yangu, nimesahau kukuuliza, wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Unaenda kanisani?
Kwa sahihi.
Kwa sahihi hapana. Lakini ukiwa nyumbani unaomba Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwani Wakristo wanaabudu wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo wewe unakubali kwamba Wakristo wanaenda kanisani, si ndio? Na Waislamu
Jengo lao ni
masjid, yani msikiti, si ndio? Ah, sawa, ngoja tumsikize Yesu anafundisha nini. Mpe huyo. Huyo amezungumza vizuri, amesema Wakristo wanaenda kanisani, Waislamu wanaenda msikitini. Mwalimu, 4:16 Luka.
Niko. 4:16 kitabu ni cha Luka Mtakatifu kinasema, akaenda Nazareti,
Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo hapo alipolelewa, na siku ya Sabato ndiyo
pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe.
Anayo.
Kaka yangu, Biblia inasema Yesu aliingia katika nini?
sinagogi.
Kama ilivyokuwa nini?
Imeandikwa.
Desturi yake. Ukisikia desturi maana yake ni nini?
Tabia.
Tabia, kawaida, sio? Yaani tabia ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
Alikuwa anaingia sinagogi.
Kwa sinagogi. Wakristo wanaingia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Lakini Yesu
Alienda sinagogi.
kwa sinagogi. Sasa kwa nini nyinyi mwalimu wenu Yesu anaenda kwa sinagogi na nyinyi mnaenda kanisani?
Nayo kanisa haimaanishi kuwa ni jengo.
Kanisa inamaanisha ni nini?
Yeah. Mahali ambapo tunaweza kuwa tumekutana watu wawili ama watatu, hapo hata hivyo inaweza kuwa ni kanisa.
Haya, na pale mahali ambapo watu wanaingia ndani ni nini?
Ile ni jengo, maana yake kanisa.
Ni jengo. Jengo ni kanisa.
Yeah.
Jina lake ni nini?
Kanisa.
Kwa hivyo kanisa iko na maana ngapi?
Mbili.
Mbili. Maana ya kwanza ni mkusanyiko wa watu, sawa?
Yeah.
Na maana ya pili ni je?
Jengo.
Sasa ukisikia ameingia inamaanisha ameingia kwa jengo, si ndio? Lakini kama ni kanisa pengine ni watu, utasikia amezungumza na kanisa, inamaanisha amezungumza na watu, si ndio? Sasa andiko hapo linasema Yesu akaingia katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi ambayo ni msikiti, sawa? Sinagogi ni msikiti, sawa?
Ana.
Hapana. Mwalimu, hebu angalia katika tafsiri ya Biblia hiyo ndogo hapo.
Nimeshika mwalimu, wacha asome mwenyewe. Haya, shika ndugu yangu.
Soma mwenyewe. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Asante. Kwa hivyo Wayahudi wamejenga nini?
Wayahudi.
Wayahudi wamejenga nini?
Msikiti.
Msikiti. Yesu akaingia ndani ya msikiti.
Msikiti.
Nyinyi Wakristo mnaingia wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo nyinyi munampinga nani?
Hapo.
Kaka yangu, kaka, wewe umesema unamfuata nani?
Yeah. Yesu.
Yesu. Sisi Waislamu tunaingia wapi?
Msikiti.
Kwa msikiti. Yesu naye ameingia wapi?
Msikiti pia hapo.
Kwa hivyo Yesu, ngoja, kwa hivyo Yesu na Waislamu wote waliingia wapi?
Msikiti.
Lakini nyinyi Wakristo mnaingia wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo Yesu, ukimtafuta Yesu leo utampata kanisani au msikitini?
Hiyo gumu.
Hiyo ngumu. Takbir. Mnaona mambo haya? Ukimtafuta Yesu utampata wapi? Hebu ongea ule ukweli, kumwogopa Mungu.
Kulingana na maandiko yenye imeandikwa hapo hivyo utampata msikiti.
Kulingana na maandiko.
Ila mimi sijui maandiko zaidi.
Sawa. Kwa hivyo kulingana na nini?
Na Biblia.
Na Biblia. Sasa kati ya wewe na Biblia ni ipi ina ujuzi zaidi?
Biblia.
Kwa hivyo Biblia imesema kweli ama imesema uongo?
Kawaida imesema ukweli.
Kama imesema ukweli, inasema Yesu ameenda wapi?
Msikiti.
Kwa hivyo wewe Mkristo itabidi na wewe uende wapi?
Mimi naishi tu kwa dini yangu.
Ha?
Dini yangu ya kawaida.
Dini yako. Kwani wewe kaka, ngoja nikuulize.
Uliza.
Kwani mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani? Anaingia msikitini anakuwa ni dini gani?
Dini.
Kwani sisi Waislamu tunaingia wapi?
Msikiti.
Dini yetu ni
Ni Uislamu.
Uislamu, sawa. Yesu aliingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo dini yake ni Muislamu.
Uislamu.
Sasa kama Yesu ni Muislamu, wewe unasema unampenda Yesu na ni mwalimu wako Yesu. Sasa hiyo mafundisho ya kwamba wewe kuwa Mkristo umeyachukua kwa mwalimu gani, wakati mwalimu wako Yesu alikuwa anaingia msikitini na ni Muislamu? Takbir! Jaa alhaq wa zaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Jamani Wakristo, songeni huku karibu, karibuni, songeni hapa karibu hapa.
Dada.
Songeni. Yuko mtu ambaye atamsaidia huyu? Yuko? Yule ambaye atamsaidia. Wakristo njooni mumsaidie huyu. Yuko? Kaka yangu, unampenda Yesu?
Mimi nampenda.
Sasa kama unampenda, msikilize Yesu. Si umesikia mafundisho yake? Umesikia? Haya, mpe huyo mwalimu.
Niko
7:26 Mathayo.
7:26 Mathayo.
Anza 24, 7:24.
7:24.
Kitabu cha Mathayo.
7:24 kitabu ni cha Mathayo mtozo ushuru. 7:24. 7:24 mtozo ushuru anasema, basi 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 kila asikiaye haya maneno yangu.
Basi ndiyo Yesu anasema kila asikiaye haya maneno yangu. Hebu mpe maiki kidogo. Yesu anasema kila asikiaye haya nini?
Maneno yake.
Wewe si ulisikia sasa ile?
Yeah.
Amesema watu waende wapi? Kwa msikiti eh? Haya, mpe amalize.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya na kuyafanya,
Ndiyo. Na kuyafanya. Yaani ukisikia maneno ya Yesu alafu ukifanya,
atafananishwa
utafananishwa
na mtu mwenye akili anayo.
Mpe. Yesu anasema ukisikia maneno yake alafu ukifanya utafananishwa na mtu mwenye Kwa hivyo inabidi ufanye mafundisho ya Yesu ufuate, ndio uwe mtu mwenye Asante, mpe amalize.
akili. akili.
Nenda
26 inasema na kila
na kila
asikiaye haya maneno yangu.
Yesu anasema na kila mtu ambaye amesikia maneno yangu kisha alafu anakataa kufanya, ndiyo atafananishwa ndiyo
asiyafanye, asiyafanye, atafananishwa atafananishwa na mtu wacha malize mwenyewe.
Pumbavu.
Amesema mwenyewe. Kwa hivyo Biblia inasema ukisikia maneno ya Yesu alafu unakataa kufanya utafananishwa na mtu
Pumbavu.
mpumbavu. Sawa? Chukua maiki, mpe maiki. Kwa hivyo wewe si umejua kwamba Yesu alienda msikitini, sio?
Yeah.
Wewe unataka kuwa mwenye akili ama mpumbavu? Achukua maiki, ni yako, ni yako. Kaka yangu, tumia maiki. Unataka kuwa mwenye akili au mpumbavu?
Ni kawaida mwenye akili.
Mwenye akili. Na Yesu alisema mwenye akili akisikia maneno yake lazima atafuata, sawa?
Yeah.
Sasa wewe ili uwe mwenye akili kwa mujibu wa maneno ya Bwana Yesu, itabidi wewe uende msikitini, sawa? Takbir! Kaka yangu, itabidi wewe uende wapi? Ha? Haya kaka, hiyo ni ya kwanza hiyo, sawa? Hii nimefanya ni nini?
Kanzu.
Kanzu. Hii inavaliwa na watu gani?
Waislamu.
Haya, mpe huyo, msikize Yesu anasemaje. 4:11 Luka.
4:11 kitabu cha Luka.
Hiyo ni Biblia, Wakristo, hiyo ni Biblia.
4:11 kitabu cha Luka mtakatifu.
Karibu sana kakaangu, njoo tusalimiane.
4:11.
Njoo kaka.
3:11.
4:11 inasema.
3:11.
3:11 inasema.
3:11.
3:11 inasema. Akawajibu akawaambia.
Akawajibu akawaambia.
Akawajibu akawaambia.
Sikiliza, Yesu akawajibu Wewe unayo? Hauna. Waislamu, wewe itabidi tufanye nini? Tumpatie kanzu kwa mafundisho ya Yesu.
Mwalimu, hapo unafikiri kumeletewa kanzu na wale Waislamu japo ukatoka kanzu.
Hizi. Ala ala ah, ah. Inna lillahi takbir.
Amekataa mafundisho ya Yesu.
Takbir. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waislamu takbir. Hebu kaka yangu njoo nisalamie. Njoo nisalamie. Wewe kijana njoo nisalamie. Kuja, achana naye yule anaogopa, njoo wewe. Njoo. Ah, wewe njoo kaka. Huyu ni mwanaume kikweli kabisa.
Ame
Yaani huyu mwalimu, huyu ndio mkweli.
ndio,
Petro wa kwanza 4:16, hebu sikiliza.
lakini kwa kuwa ni Mkristo asione haya.
Unaona? Huyu haoni haya, amekuja. Mungu akubariki kaka yangu.
Poa.
Poa. Sasa kaka, hebu ngoja kidogo, usiwe na haraka. Wewe ni mgeni wangu, mpendwa wetu. Karibu sana, hebu njoo, karibu, karibu, karibu. Kaa, kaa, pumzika. Mpe maiki kidogo.
Hili ni jeshi la Bwana, unaliona?
Mpe maiki.
Anayo maiki.
Kaka chukua. Kaka yangu, wewe ni Mkristo.
Kabisa.
Unaona mpenda Yesu sana.
Kabisa.
Yesu amesema sisi tufuate mafundisho yake, sawa kabisa. Sasa mimi nimetoa andiko 3:11, kitabu ni cha Luka. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Asiye na kanzu.
Asiye na kanzu. Wewe unayo?
Hazina.
Itabidi utukupe, utachukua
Tuko nayo 10.
Azi.
Ya kwanza hiyo, mpe huyo kidogo. Mwalimu, chukua maiki.
Niko nimechukua
Twende katika kitabu cha 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema, akaenda Nazareti
Ndiyo. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato
pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
tunaambiwa Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu ameingia katika nini? Katika nini Yesu ameingia?
Asikuwa nimesikiza.
Ehe.
Akaenda Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe. Ndiyo. Mpe. Yesu ameingia katika nini?
Sareni.
Ha?
Nazareti.
Katika sinagogi. Sawa. Ameingia katika nini? Sinagogi. Wewe ukitaka sasa kwenda kuabudu Mungu utaingia wapi?
Kanisani.
Lakini Yesu ameingia wapi?
Sinagogi.
Kwa sinagogi. Unajua sinagogi ni nini? Ni nini?
Mosque.
Msikiti. Ha? Sasa msikitini kunaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hivyo Yesu kama ameingia ndani ya msikiti, dini yake itakuwa ni dini gani?
Islamu.
Uislamu. Wewe unakuwa Mkristo, unamfuata nani?
Yesu.
Yesu. Ah, Yesu ashaingia msikitini ni Muislamu. Sawa. Sasa wewe sasa ni Mkristo, si ndio? Unamfuata nani?
Yesu.
Ah, si Yesu. Nikusaidie. Eh? Umfuati Yesu. Angalia, wewe unamfuata Paulo. Kaka yangu. We kaka. Kaka angalia.
Yule
Inna lillahi. Waislamu takbir.
Allah, Allah, Allahu akbar, Allah.
Waislamu takbir. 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 Kaka yangu, njoo nisalamie. Huyu ni mwanaume wa kikweli, sio urongo. Njoo.
Ala, amekataa kwamba si mwanaume.
Ah, wewe si mwanaume? Ai. Kaka yangu, hebu nisalamie.